Kundi la marafiki au hata familia au hata ndugu, sio wote wanaweza kufanikiwa pamoja. Yaani kwenye mafanikio watu hutofautiana muda. Wengine wanaweza kufanikiwa pamoja, yes, lakini wengine wanaweza wakawa na aim moja, mapambano mamoja, lakini kufanikiwa Mungu akagawa riziki kwa kila mmoja kivyake. Sasa hii ndo imetokea kwenye kundi la Yamoto Band. Of course kila mtu amepata mafanikio kwa upande wake. Ukimwangalia Aslay ana mafanikio yake ambayo aliyapata. Ukimwangalia Beka Flavour ana mafanikio yake ambayo aliyapata. Ukimwangalia ENOCK BELLA na yeye ana mafanikio yake ambayo aliyapata. Lakini when you're talking about Mbosso, yeah, that's another story. Of course Mbosso sasa hivi yuko kwenye peak. Mbosso anatajwa sana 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 kwenye ushindani wa Bongo Fleva sasa hivi. Sasa ENOCK BELLA kama kawaida, huyu ni rafiki wa Mbosso. Of course naweza nikasema rafiki kwa sababu ya namna ambavyo ana address vitu kwa mshikaji wake au kaka yake. As you know, heshima inayokuwepo, brotherhood. When you say brotherhood, kila mtu ni kaka kwa mwenzake, haijalishi umri, sawa sawa, eh? So ENOCK BELLA ametuma barua ya maombi, mimi naiita hivyo, kwa ndugu yake Mbosso Khan Mshedede, akimuelezea namna ambavyo anatamani asimsahau kwenye mafanikio yake, lakini pia akimkumbusha namna ambavyo maisha ni kama vumbi tu, muda wote unaweza kupotea, lakini hatosahau heshima aliyokuwa nayo kwa Mbosso Khan Mshedede. Of course ameiandika hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mimi nitakwenda kukusomea kama ilivyo ada. Niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. ENOCK BELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya Bwana Kirungi, Mbosso Khan Mshedede, and then akaandika, kaka yangu Mbosso, maisha yametufundisha mengi tangu siku zile za Yamoto Bendi. Tulitoka mbali pamoja, tukapitia njaa, ndoto, machozi na furaha ya muziki tukiwa vijana wenye ndoto kubwa. Leo nakutazama ukizidi kufanya makubwa na moyo wangu una furaha kuliko hata maneno ninayoweza kueleza. Kama niliwahi kukukosea kwa namna yoyote, nisamehe ndugu yangu, maana wewe ni mmoja wa watu wanaojua machungu yangu ya kweli, safari yangu ya muziki na mapambano yangu ambayo wengi hawawezi kuyaona. Tokea Yamoto ivunjike, sijawahi kupata ile furaha ya zamani ndani ya muziki wangu, lakini kuona wewe ukisimama imara kunanipa heshima na tumaini kwamba kuna sehemu ya ndoto zetu bado inaishi. Usinisahau ndugu yangu, hata dunia ikibadilika, mimi ni kama vumbi. Muda wote naweza kusahaulika, lakini upendo na heshima yangu kwako haitabadilika. Mungu azidi kukuinua zaidi na zaidi. Akaweka love, akaweka emoji ya kushukuru na respect. Respect, sorry, respect. So kwenye comments nimeona watu tofauti tofauti wanajadili vitu tofauti tofauti, lakini wengi wanamshangaa, oh, kwa nini unaomba hivyo? Kwa nini yani wewe ni mwanaume, wewe ni... Lakini naona nachokipenda mimi sasa, naona wengine wanakuja kuwajibu, yo yo guys, step aside, hii ni mambo ya familia, so hamwezi kuingilia mkawa mnazungumza hivyo. Nimeona comment ya Kayumba anasema Mungu atakushindia na wewe kaka, inshallah. Enoch anasema amin. Nimeona comment ya Privadinho, huyu ni kijana kutoka Young Africans, Yanga. Privadinho anasema pigeni ngoma pamoja. Pigeni ngoma moja na wengine tofauti tofauti, lakini kubwa la msingi ENOCK BELLA yeye ameona amtumie barua ya wazi kabisa ndugu yake, akimueleza namna ambavyo anayoyafanya wanayaona na wana appreciate kwa sababu the legacy is there. Ameendelea kuacha legacy ya Moto Band, lakini pia anasema asimsahau kwa sababu yeye heshima anayo. Na watu sijui kwa nini wanatafsiri hii kama anaomba msaada. Come on guys. Mara ya kwanza alizungumza maneno lakini wakaja wakayasawazisha. Brotherhood haifagi wewe. Hakuna kitu kinaweza kutenganisha brotherhood. Ukiona brotherhood imekufa, haikuwa brotherhood tangu mwanzo. So yeah, ENOCK BELLA amezungumza hilo na naamini watu wenye akili timamu wamemuelewa. You know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Serafina Jerry. Yes, mimi ni binti wa Jerry. Niko na Juma Koba, KB Pixel behind the camera. This is how we do.